Everybody say Yahweh. Mwambie kili kwa kinywa chako. Yahweh. Hakuna. Mwambie tena kwa upendo Yahweh. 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 Hey, Yahweh. Hakuna.
Choke. Yes. Sikia. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka mahali hapa. Jesus, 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 moyo wangu mturutu umekufurahia. Turutu, sina haraka, sina haraka kuondoka kama nini uwepo wako, uwepo wako, moyo wangu umekufurahia. Moyo wangu ndio Bwana, ndio. Ninaomba ukae kidogo, praise team usiondoke. Kaa kidogo, kaa kidogo. Praise team usiondoke. Kaa tu kidogo. Alafu weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako tu kifuani. Tulia tu. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Tulia tu, tulia tu. Usifanye haraka. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu tuone. Kandelebosa. Kandelebosa. Yes, Lord. Jesus. Nataka uwe rafiki yangu, nikujue, Nikujue, nataka niwe karibu na wewe, nikujue, nikujue, nataka kujue sana, ili nayo Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Pigia Yesu makofi mengi. Mungu awabariki sana praise team. Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa, Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa kule juu, haleluya. Tusikie sauti za kutosha, haleluya. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 18 tasoma mpaka ule mstari wa 22. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 18 tasoma mpaka mstari wa 22. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zake, kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitaipiga tena tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Malaki ule mlango wa 3 mstari wa 10 tasoma mpaka ule mstari wa 12. Nitasoma katika jina la Yesu. Nitasoma katika jina la Yesu. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, kabla ya wakati wake, katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako. Asante Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu. Asante kwa wakati huu na majira haya ambayo umetupa watoto wako tusikie neno lako, na tunakushukuru kwa uwepo wako, kwa sababu umekuwa pamoja nasi hapa kwa namna ambayo hatustahili uwe katikati yetu kwa sababu ya shingo zetu ngumu, lakini umetusaidia na uko katikati yetu tayari kujifunua kwetu na kujidhihirisha. Sema na mioyo yetu upendavyo. Nijalie na mimi mtumishi wako kuyasema yale ya kwako na kwa lugha ya kwako ambayo kila mtoto wako atasikia na kuelewa. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Kanisa lote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi ya kutosha. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na nafasi aliyotupa Ya kuweza kuwa pamoja katika madhabahu hii siku ya leo. Unaweza ukampungia tu jirani yako kwa mbali, ukamwambia karibu sana katika ibada hii na katika wakati huu wa neno. Hakikisha na yeye amekupungia. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi wa usharika huu, baba mchungaji, kiongozi wa injilisti, baraza la wazee na watumishi wote wa usharika. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi njema ya Mungu ambayo mnaendelea nayo mahali hapa kwenye madhabahu hii, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu watumishi kuturuhusu kutumika pamoja nanyi katika madhabahu hii, na tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu sana. Hebu tuwapigie makofi watumishi wake ambao Mungu amewapa neema katika madhabahu hii. Na tumekuwepo hapa tangu wiki iliyopita, tulikuwa pamoja, na leo Mungu ameniwekea ndani yangu kujifunza kichwa kinachosema Mungu kujidhihirisha wakati wa utoaji wa sadaka. Mungu kujidhihirisha wakati wa utoaji wa sadaka. Mungu kujidhihirisha wakati wa utoaji wa sadaka. Mungu kujidhihirisha au kujidhihirisha wakati wa utoaji wa sadaka. Na kabla ya kuanza niseme jambo moja tu. Kuna wakati ambao Mungu anafanya jambo kwa mtu au anafanya jambo kwa watu, liwe jambo jema au liwe jambo baya, ili tu kujitambulisha kwa watu na ili huyo mtu amtambue au watu wamtambue kwamba yeye ni Mungu. Mungu anaweza akaruhusu jambo likatokea kwa mtu au kwa watu, lililo jema au lililo baya, ili tu aweze kujitambulisha, ili tu aweze kujitambulisha na tumtambue na tumtambue, na tukishamtambua lile jambo linaisha. Kitu gani nataka nizungumze hapa? Kipindi cha Nebukadreza, Nebukadreza ufalme wake ulipoinuka sana, alifika mahali akataka kujifanya yeye ni Mungu. Na alipofika kiwango cha kujifanya yeye ni Mungu, Mungu akatuma wajumbe wake kwa amri ya walinzi kwamba ufalme utabaki